Eneo la pili, mwanadamu au wanajamii ni mkusanyiko wa makundi. Naweza kusema hivi, kijiografia sisi ni Watanzania, sina aya, lakini naamini sote tunakubali sisi Watanzania. Aya muhimu kwa uthibitisho wa Utanzania kwa sasa, labda NIDA inaweza kuwa aya nzuri kuthibitisha na Tanzania nani si Mtanzania. Lakini kijiografia kipo kipande cha ardhi kwa sasa kinaitwa Watanzania, wakazi wa eneo hilo wanaitwa Watanzania. Katika Watanzania wenye kipande kinachoitwa Tanzania, ndani yake yako makundi ya kijamii mengi tu. Katika moja ya makundi la kijamii, kundi letu sisi tunaitwa Waislamu. Hili ni kundi letu ambalo ni Waislamu katika wanajamii au makundi mengi ya kijamii yanayounda jamii ya Watanzania. Sisi ni kundi moja la Waislamu. Kwa hivyo yako mambo ya muhimu kama ambavyo ni muhimu kufahamu. Makundi yetu hayo ya kijamii yametugawa katika wasifu wa kiitikadi, wasifu wa rangi, wasifu wa kabila, kanda na mambo mbalimbali yanayotugawa wana makundi wa Kitanzania, ambayo eneo moja pengine tungelihitaji kuthibitisha kuwa sisi ni Watanzania. Wakati huo tutakuwa tunamzungumza asiye Mtanzania aliye katika kipande cha ardhi kingine ambacho hakiitwi Tanzania, na itakuwa muhimu sana kujitambulisha katika wasifu wa namna hiyo. Inanikumbusha upo wakati fulani tuliwahi kupata mwaliko Saudi Arabia kama viongozi wa dini. Tulikwenda Saudi Arabia kama viongozi wa dini katika umra ya mfalme. Tukachukuana hapa takriban viongozi 18 mpaka 20. Tulipofika Saudi Arabia, matangazo yakawa yanawaita watu kwa nchi zao: Kenya, Uganda, Malawi, Tanzania. Tulipoitwa Tanzania, mtu wa kwanza aliyetoka, niruhusuni nisitaje jina la mtu yeyote, nitaje wasifu tu. Alipotoka mtu wa kwanza, alitoka Mwarabu, kavaa hagali lakini Mtanzania. Akashikwa mkono akawekwa pembeni, hebu subiri. Watanzania, Watanzania. Akatoka mtu wa pili, akatoka Mwarabu tena, kavalia kama Msaudia, akashikwa mkono akawekwa pembeni. Tanzania, Tanzania. Akatoka Sheikh Lemile. Mtu wa tatu akatoka Sheikh Lemile. Akamwambia sawa, Tanzania uko peke yako? Akamwambia wapo wengine wako wapi? Tanzania, Tanzania. Mtu wa nne nikatoka mimi. Kaona wakatuita pembeni, wakatuambia hivi nyinyi Tanzania, Watanzania kama nyinyi hakuna? Ambia tupo, si ndio unatuona? Wengine wako wapi? Ambia wengine si hao hapo umeweka pembeni. Hawa. Si tunataka Watanzania sio hawa. Unanielewa vizuri hapo eh? Ile ilikuwa safari yetu ya pamoja. Haja yangu kuonyesha tu dhana ya utambulisho unaowagawa makundi watu wa kijamii. Kwa hivyo ukisema Mtanzania, application yapita kichwani, Mtanzania ni nani, yukoje, ana nini, ana nini. Kwa hivyo wakati fulani ni makosa kutokuwa na utambulisho kama Mtanzania. Inaleta tabu kwa mtu mwingine kufahamu huyu Mtanzania au si. Hasan al-Basri anasema hivi, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika si jambo jingine, umma na jamii yoyote kuwa ipo, al-akhlaqu ma baqiyat, ni silka na tabia zake zinapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao watazembea, silka, mwonekano wao, tabia zao zikiondoka, dhahabu, na wao watakuwa hawapo, ingawa kwa macho unaweza ukawaona. Ikanipa picha ya kile kilichotukuta kule. Kwa hivyo tumekwenda pale, watu hawatuoni kuwa Watanzania. Kaja Mtanzania, ambia kaa pembeni, nataka Mtanzania. Kaja Mtanzania, kaa pembeni, nataka Mtanzania. Mpaka alipotoka Mtanzania kwa shakli anazozitegemea muhitaji, akisema wewe sasa Mtanzania. Kwa hivyo ni muhimu watu kujitambulisha katika anwani zao nzuri. Sikusudii kuonyesha Mtanzania ni nani, lakini najaribu kukupa mfano uone darasa ninalokusudia kulieleza. Kijiografia sisi ni Watanzania, katika makundi ya kijamii ya Tanzania sisi ni Waislamu.
Tuna wajibu wa kujitofautisha na asiyekuwa Muislamu ili identification yote ionekane. Akipita Muislamu ijulikane yule pale ni Muislamu. Kama ninavyosema, jamii ya makundi ya Watanzania yamegawanyika katika tofauti za kikabila, kimila, kidasturi, kimadhehebu. Sikusudii madhehebu ya dini, na kusudia madhehebu ya kimalezi. Kwa mfano, lipo tatizo sana la kimadhehebu linalotokea, na hili tatizo hujitokeza sana wakati wa ndoa. Kwa sisi watu wa Mara, Bwana Mohamed, niwe kidogo na hama Tabora, sasa hivi niko Mara. Kwa sisi watu wa Mara, alafu nimekwenda kuja, alhamdulillah, mimi Muislamu, binti niliyomuoa Unguja Muislamu, hatuna tabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fadhfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini. Na wanaambiwa wazazi wa kike, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokeni mlioridhika na dini na tabia yake muozeni. Alafu tumekutana kwenye tofauti hiyo ya kimadhehebu ya makuzi na malezi yetu. Mimi mtu wa Mara na kina Mwanza yake, usiku bila kupata ugali mgumu naona siwezi kulala sawa sawa, lakini binti wa Zanzibar anaona usiku bila chai na mkate na slesi unalalaje kwa kula ugali? Unaweza kuona msigano unajitokeza baina ya nyumba, yuko mmoja anamuona mwenzie bakhili, yuko mmoja anamuona mwenzie huyu anataka kunitesa, huyu mmoja mbona haheshimu taratibu zangu. Alhamdulillah, unaweza ukaona tofauti ya madhehebu ikavuruga mahusiano baina yenu. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana, lazima hayo mambo tuyajue kwa namna vizuri. Nikisema madhehebu nakusudia hiyo, sikusudii Hanbali, Shafi, Maliki na Hanafi, wala sikusudii Ansari, Salafi na Salafi Jadid, sikusudii huko. Nazungumzia hizo hali ya mfumo wa maisha tunaokwenda nao, unaweza ukawa ni tatizo, au ni vizuri ukajua kwamba zipo tofauti za namna hiyo za kijamii, na sisi tunaingia katika hali ya namna hiyo. Na hii hali ni maumbile, si hali ni maumbile, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, ya ayuha nnas sio musama wa imani, ya ayuha nnas kullu musama al-insan, kila aliye mwanadamu mtoto wa Adamu anahusika kwenye kauli hii, kamwamini Mungu au hakumwamini Mungu. Inna khalaqnakum min zakarin wa untha, mimi nimekuumbeni kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanaume na mwanamke mmoja. Waja'alnakum, nikakufanyeni kwa maksudi, shu'uban wa qabaila, mkawa ni mataifa na makabila mbalimbali. Inna akramakum inda Allah atqakum, min thamani na mbora kati yenu sio nchi anayotoka, sio rangi aliyonayo, sio kabila alilonayo. Atqakum ni kiasi gani ni mtiifu na mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni maumbile yalivyo. Kwa hivyo sisi ni Waislamu kwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kullu alalam, ulimwengu wetu tuko hivyo, lakini tumegawanyika katika mataifa, makabila na rangi mbalimbali. Kwa hivyo hizi ni tofauti ambazo hatuna khiari nazo, ndio tofauti alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makundi ya kijamii yamebaki katika wasifu wa namna hiyo, kwamba zipo tofauti za namna hiyo. Hizo ni za Tanzania na kwa nchi nyingine, lakini hata ukija Tanzania tumegawanyika hivyo hivyo. Wako Waarabu wa Tanzania, wako Waswahili wa Tanzania, wako Wahindi wa Tanzania, wako wa Tanzania, lakini tunapishana katika wasifu wa namna hiyo, kwa maumbile yetu, kwa shakli zetu, kwa kabila zetu na kwa lugha zetu vile vile. Ndio makundi ya kijamii yalivyo.